Oya, wacha wengine waongee bro.
Utajipanga. Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. Nataka niongelee hii mambo ya kidnapping yenye inaendelea. Ruto, Kasongo amekuwa kidnap watu design haifai. Saizi kuna watoto wa watu wamepatikana kama wamekufa City Mortuary. Na hakuna mtu yoyote anaongea hizo story. Na hakuna mtu mwenye anajua watoto wamekidnapiwa kwa nini. Kama si government ina kidnap, sifanye uchunguzi ijulikane ni nani wana kidnap. Ni high time hii government ya ujinga na ya ufala ituambie ni kwa nini ina kidnap watoto. Because watoto wamesimama to the right, waamue kuongea ukweli. Because wazazi wetu walishindwa kuongea. Wazazi wetu walikuwa wanatishiwa na government ya Moi. Na region ya Moi iliisha. Iliisha wakati wa kutishiwa. Saizi wachana wa juu mnakuja mnatutisha, mnaua mpaka mnaanza kutuua. Hiyo high chance tunataka tuambie inaisha. Hao ni watu wa mwisho mumeua na mtafanya Judy killing tena. Hazitaendelea. Haipo, tokeeni muongee. Because nyinyi ndio mmesimamia hii mambo ya yenye inaendelea. Hao ni watoto saizi wameuliwa, wazazi wao saizi wanalia penye wako. Na ni hii government ya Kasongo inadanganya watu, hakuna pahali ati wanaguza watu. Waui watu na wakidnap. Saizi niambieni ni nini inaendelea kama hii government haiwezi. Kama mtu anaitwa na koti aende anakataa. Kama si yeye anakidnap hao watu, anaitwa aende kwa koti anakataa. Hataki kusikika kwa hiyo koti, anaidharau. Na koti ni kitu nini ni kwa government ni kitu ya pili ya tatu. Inafaa isikike. Lakini mtu anadharau koti because yeye ni polisi. Ako juu ya polisi, hataki kusikika. Yeye ni mkubwa wa polisi. Hataki kusikika akiongea. Hii government ni lazima ichunguzwe na kujulikana hii government iko na ujinga gani na iko na ufala gani ya kuua watu. Because ni high time wa Kenya tukuwa tunatokea na tunaongea. Rights zetu tuko nazo za kuongea. But mtu anaitwa Kasongo anataka kuturudisha regime ya Moi. Mimi sikuwa hiyo na Uhuru akifanya hiyo ujinga. Hata kama kulikuwa na killing kwake, yeye alikuwa anaua watu wake wa government. Hakuwaiguza mtu yoyote wa Mkenya. Uhuru alikuwa anajua huyu Mkenya ndio anamsikiza. Yeye ndio alimchagua akamweka kwa kiti. Labda mtu mwenye wako aisikizana naye kwa government. Na ni watu wenye hatukuwa tunajua ndio walikuwa wanauliwa. Saa hizi hii government ya Kasongo inakuja mpaka kwa Mkenya. Haitaki kujua huyu Mkenya ni nani. Huyu Mkenya analia njaa. Haitaki kusikia kilio hiyo story ya njaa. Yeye anasikia tu Mkenya ametokea leo ameongea, amelia juu ya unga. Kesho anapatikana ameuliwa. Tutapatikana Kware, tutapatikana Ruai. Juu wengi leo walipatikana Ruai. Hizo mili zenye mnasikia zilipatikana Ruai. Na tumechoka na hizi Judy Mkili. Mimi nimechoka AVS, nimechoka kama Gen Z. Na ninakuambia Kasongo, hatutachoka kuongea ukiendelea na hiyo. Juu utaendelea kuuana na kuna wengine wataendelea kutokea waongee. Hivyo ndio kutakuwa. Hakuna place yoyote mtu atasimama kuongea, kukosa kuongea. Hata turudishe region ya Moi. Watu wenye walikuwa kwa Moi hiyo enzi walikuwa wajinga, wako wanajua kenye inaendelea. Wako wanajua kuongea. Saizi ni high time tunajua ukweli na tunajua yenye inafaa kuongelewa. Uongo na ukweli na yote tunajua. Tumechoka kudanganywa na kutengewa. Siku hizi sisikiangi ukiongea mambo ya kutenga, juu umechoka kuambia watu umetenga. Saizi umekuja na regime nyingine ya kuwadanganya. Kuwadanganya mwadhani ya goswo. Hivyo ndio umeenda kuambia watu wa Busia. Ukiwadanganya na mambo za bonus. Hizo ndio mambo zenye umeenda kuwadanganya nazo. Juu ukiona watu wataendelea kuongea, waendelee kufanya nini, uendelee kuwaua. Ukiendelea kusema hakuna kitu yote inafanywa. Saizi huyu ni mtu mkubwa wa polisi. Hawezi enda kotini. Hawezi enda kotini aseme kwa nini watu wanakidnapiwa na kwa nini wanauliwa. Juu mnajipiga kifua hii government venye mnataka. Hakuna kitu kingine yote mnaweza ongea. Tumechoka na nyinyi tukiwaambia hivyo na ukweli. Tunawaambia ukweli. Na hakuna mtu yoyote mwenye anaitwa Gen Z kwa hiyo ex atakosa kuongea. Tuko na right ya kuongea. Juu umetutishia na hao wenye umeua, hatutachoka kuongea. Tutaishi kuongea mpaka hii ujinga hii government yote iishe. Mpaka siku yenye mtaamua ni kuenda. Na tunataka IEBC ijengwe haraka, ni haraka haraka IEBC ijengwe. Sio ati kutisa, tunataka ijengwe.
Wachana kutudanganya ati umetuambia umetutengea watu wenye watanini. Sisi tunataka ijengwe, na ikijengwa leo tunaamua kura ichukuliwe uende. Tunaamua mambo ya hizo nini zichukuliwe. Signatures hatukutaki. Kama unaweza vuta Riggy G, hata haitakuwa ngumu kukuvuta. Wachana tukuambie ukweli, haitakuwa ngumu hata wewe kukuvuta uende, because tumechoka na hii mambo yako ya kupandishia watu uchumi na kuua watu. Tumechoka na wewe, ni lazima uende. Na ninaitwa Kagikuyu Godha tena.